Wetu Elizabeth Mutuku kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba muungano wa Azimio umeilaumu serikali ikidai kuwa iliwalipa vijana kuzua fujo na kuharibu mali hapo jana wakati wa maandamano. Wanaazimio wakiongozwa na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka wamedai kuwa Rais William Ruto alikuwa anataka kutumia fujo za hapo jana kutangaza hali ya hatari nchini. Hata hivyo, naibu rais Rigathi Gachagua amewataka vijana almaarufu Gen Z kusitisha maandamano hayo, akisema kuwa yameingiliwa na wakora.
Huku kitendawili cha wanasiasa na wahusika wakuu wanaosemekana kufadhili vijana walioharibu mali wakati wa maandamano hapo jana bado kikibakia kuteguliwa na polisi, Muungano wa Azimio umenyoshea serikali kidole cha lawama ukidai kuwa serikali ilifadhili vijana hao na kudai kuwa ilikuwa nia ya Rais William Ruto kutumia fujo hizo kutangaza hali ya hatari nchini, madai ambayo yamepuuziliwa mbali na viongozi wa Kenya Kwanza.
There are many questions that Gen Z, Azimio and the world have. The two most significant of which are, why is Ruto, through his henchmen and thugs, hiring goons to destabilize constitutionally protected protests, causing chaos and mayhem? Is the goal to declare a state of emergency and suspend the constitution?
We cannot arrange for ourselves to have the government unstable. How can we? Are we mad? These are the people who have been fueling this thing. Not unless we are mad is what we can do as a government. We want a stable government so that we can try to showcase our mandate by delivering to our manifestos which we had given to our people when we were campaigning.
Kinara wa Azimio Raila Odinga katika taarifa akisema maandamano ya jana yalijawa na fujo na hayakuwa ya kizazi cha Gen Z. Odinga akitaja kuwa fujo hizo zilizosababishwa na wakora hao ni usaliti kwa vijana wa Gen Z. Naye naibu rais Rigathi Gachagua akizungumza katika mazishi ya dadake Lea Wangari Muriuki katika kaunti ya Laikipia aliwaomba vijana kusitisha maandamano hayo ambayo anasema yameingiliwa na wakora, huku akidai serikali imesikia tetesi zao.
Listen to us as your parents. I think if you agree, we want to plead with you to call off the protests so that criminals do not hijack them and engage in criminal activities. The president has already acceded to your plea to be heard, and you will be heard.
Muungano wa Azimio unamtaka Rais William Ruto kutia saini mswada wa IEBC ili tume mpya IEBC ibuniwe na uchaguzi wa ghafla kufanyika, kwani Wakenya wamekosa imani na serikali.
That we cannot be able to live longer, any longer, with William in power, with William and his cabinet in office, and equally with a parliament that have been impeached.
Apol Kamau, TV47.